Crazy Rocket now available on PMBet.
Tupo Mwanza na pembeni yangu hapa niko na afisa habari wa Pamba Jiji atakwenda kuniambia kwa namna ambavyo timu imejiandaa kisaikolojia, lakini pia physically namna ambavyo wamejiandaa kuwavaa Young Africans. Ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara, kubwa zaidi PMBet ambao wanatupa nuru, wametushika mkono kutokea kule Kigoma, Mwanza, na sasa tuko hapa kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Pamba Jiji. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera iko hapo Petro Mzigu. Bana, nasemaje mambo?
Ya bana, Mungu mwema.
Shwari?
Upo?
Nipo ndugu yangu.
Mwanza kuzuri, naona mmefika kimya kimya, lakini nimeshukuru kuwaona. Sina taarifa.
Taarifa ulikuwa una?
Taarifa sina.
Bwana, mimi nimefurahi. Unajua hii ndo mara yangu ya kwanza nakuja Mwanza.
Karibu sana, karibu sana.
Bila shaka nitaondoka na samaki wa kutosha.
Mwanza ni wakali.
Mwenyeji wangu upo.
Sio swala la samaki, tutaondoka na kila kitu.
Sawa. Semaji, hebu tuambie namna ambavyo timu inafanya maandalizi kwa ajili ya kukabiliana na Young Africans.
Ya, kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mara baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Singida Black Stars tulisafiri haraka kurejea jijini Mwanza. Jana tulikuwa tuna session moja kwa ajili ya recovery. Leo kama ambavyo unaona tumeshaanza plans kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Ni ukweli ulio wazi, kila mmoja anafahamu ukubwa na ubora wa Young Africans, kila mmoja anafahamu quality ya wachezaji walionayo, kila mmoja anafahamu walipo kwa hivi sasa. Lakini hii ni Pamba Jiji, timu ambayo ni kongwe na kubwa, hatuna sababu hata moja ya kuwa wanyonge kuelekea kwenye huo mchezo. Ndio maana kauli mbiu kuelekea kwenye huo mchezo sasa inasema Vakoto Sanga. Kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans inasema Vakoto Sanga,
Maana yake
watatukuta.
watawakuta mmejaa tele.
Watatukuta. Kwa hiyo hii timu yetu kwa ni Wasukuma kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tukasema sasa hivi kuwa tofauti idara yetu ya habari, acha tupeleke msemo ambao unawaambia. Kwa hata mtu yote akiwa kule akisikia Bakoto Sanga anaona hii kweli ya kwetu.
Ya kwao.
Kwa hiyo tumewadedicate kwamba kauli mbiu ya Kisukuma, kwa ndo hiyo sawa, Bakoto Sanga watatukuta.
So far semaji, mmekuwa na takwimu nzuri kidogo ukiangalia kwenye michezo mitano ya ligi ya mwisho ambayo mmeshinda michezo mitatu, mmesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Pengine takwimu hizi zinawapa hali ya kujiamini zaidi kwa ajili ya kumkabili Young Africans.
No, Betha, hii mechi ya ambayo tunakwenda kucheza haina uhusiano wowote na michezo minne ambayo imepita ambayo tumecheza kwenye mwezi Februari. Mechi mpya kabisa hii ambayo haina uhusiano na Dodoma, Azam, Coastal, Mashujaa mpaka kwa Singida. Kwa hiyo ni mechi ambayo inajitegemea kwa sababu ambazo nimetoka kuzizungumza, wanaongoza ligi, wana wachezaji wazuri and so on, hivyo ni vitu vya. Kwa hiyo hata plani ambayo inaendelea na mwalimu ni plani tofauti na michezo mitano ambayo tumeicheza kwenye mwezi Februari. Lakini narudia, sisi kwa ukubwa na ukongwe na aina ya kikosi tulichonacho kwa sasa hivi hatuna sababu ya kwenda kwenye mechi tukiwa tunatia huruma.
Mnatia huruma.
Hatuna sababu ya kwenda kwenye mechi tukiwa wanyonge wanyonge. Ndio maana tukaja na hiyo kauli mbiu, tunajua tunachokifanya, tumejiandaa, twende tukafanyane kazi pale CCM Kirumba.
Licha ya kwamba mchezo wa mwisho kutana na Young Africans, Young Africans waliondoka na alama tatu. Hiyo haijawapa hofu labda kuwatia pressure yoyote?
Ile ni mechi nyingine na ilikuwa na sababu zake nyingine. Kama mnakumbuka ile mechi, mchezaji wangu Saleh alipata red card. Kama mnakumbuka, kulikuwa kuna mazingira mengi ambayo yalitokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna sababu yoyote ya kuanza kuizungumzia mechi ya tarehe 28 tukirifaa mchezo ambao umepita. Hii ni mechi nyingine mpya ambayo kila mtu kwa nafasi yake anajiandaa kwenda kuonesha alichonacho. Unafahamu kwa wachezaji ni mechi ya promotion, kwa wanajua nini cha kufanya. Technical bench pia wanahitaji kuonesha kitu kwamba kweli kwenye huu mwezi wa pili wamedhamiria kufanya jambo. Na ukianza kuangalia mechi zetu, hata mechi ambayo tumepoteza, kama ukiangalia ndani ya kiwanja utaona kila ambacho tumekifanya. Kwa hiyo tunataka pia kutoa statement tarehe 28 kwamba kweli tuko tayari na tumedhamiria kwa kiasi gani. Kwa hiyo Bakoto Sanga watatukuta.
Lakini semaji, mnakwenda kukutana na timu ambayo mchezo wa mwisho imetupia goli 5 pale katika ardhi ya Kigoma.
Against
Mashujaa
hii ni Pamba Jiji.
ambao aliwafunga lakini
Kwa mtu aliyekuwepo hii mechi kwanza, hata sije nikanani hapa Karimu akanifungia bure. Hiyo mechi hata sitaki kutoa comment. Hiyo mechi ambayo tulifungwa goli 2.
ndio na Mashujaa
Da, kuna kufungwa afu na kulazimishwa kufungwa. Ni vitu viwili tofauti.
nyie mlazimishwa.
Huko tutoke. Huko saizi focus yetu ni mechi ya Yanga Afrika, yeah.
Ndio, kwa hiyo kikosi wachezaji wana morali ya kutosha.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Betha, kila kitu kipo sawa sawa. Wachezaji, ukitoa wachezaji wawili tu, mashine ya kazi Bulldozer James Mwashinga pamoja na Michael Samamba, hawa ndo wachezaji pekee ambao hawataonekana kwenye mchezo wa tarehe 28. The rest, mitambo yote ambayo mnaiona hapo. Nilisema kuna mshambuliaji wetu nikawaambia tarehe 28 watataja jina la ukoo wake.
Ndio. Ukoo wa mchezaji.
Sio lake, ukoo wake.
Na nasikia mna kiungo hatari hapa.
Taratibu.
Watu washaanza kujikanyaga nasikia.
Acha kuamsha, acha kuamsha. Tukutane pale tarehe 28. Acha kuamsha Petro, acha kuamsha. Waache, waache, waache. Tukutane pale tukaoneshane kazi. Lakini kimsingi tunamshukuru Mungu, wachezaji wetu kweli wako sawa sawa, wako timamu, wanayo ari, wana moyo wa kupambana. Technical bench pia wanafanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 28 kutakuwa kuna mechi nzuri sana. Nzuri, nzuri, nzuri sana. Watu waje wakate tiketi mapema, tukutane pale kunako uwanja wa CCM Kirumba. Kesho tunaanza kuuza tiketi mapema na viingilio kuelekea kwenye mchezo wa kesho, VIP A shilingi 20,000, VIP B 10,000, mzunguko shilingi 5,000. Kwa hiyo kesho gari za matangazo zitaanza kupita barabarani zikiwa na wakatisha tiketi, unasimamisha, unakata tiketi yako bila shida yoyote. Tunakutana tarehe 28.
Sawa semaji.
Bakoto Sanga.
Semaji, kabla hujaondoka bwana, wakati hii mechi inakaribia karibia, watu wanaanza kuzungumza maneno mengi sana. Walianza maneno dhidi ya Mashujaa na Yanga, lakini maneno hayo yamehama Mwanza, ni Yanga na Pamba. Mnaonekana kama vile ni watoto wa baba mmoja. Hili pia unaliwekaje sawa?
Watoto wa
Baba mmoja, yani kwamba nyinyi Yanga na Pamba na Mashujaa ni familia.
Mimi hamna mechi ambayo iliniuma. Yaani nilipoteza mechi nyingi, lakini hamna mechi iliniuma kama mechi ambayo nilifungwa na Yanga goli zilikuwa 3 sijui 4 zile nilifungwa Chamazi, ile mechi. Ile mechi iliniuma sana. Na baadhi ya viongozi wetu waliumia sio kwa maneno, kwa vitendo. Sasa hii mechi Betha hatutakiwi kutumia nguvu kubwa sana kuanza kuwajibu watu kwamba sasa sisi ni Pamba Jiji, hawa sijui ni kina fulani, tunapaswa tufanye ABC. Huo utaratibu sisi hatuna. Yaani kilichopo sisi tumejiandaa kwa ajili ya huo mchezo, watu wakutane pale tarehe 28, alafu sasa ndo tukae tuambiane kwamba kwamba huyo si baba, sijui mama, sijui ndio nani, yani pale tarehe 28 mechi tunaitaka kweli hii Betha.
Kwamba mnaachiana, mnapeana pointi. Tarehe 28.
Tunaitaka hali yetu tuli pamoja na maboresho ambayo tumeyafanya, pamoja na kushinda michezo mitatu, bado hali yetu sio nzuri. Kwa kama tutakubali kuanza kufungwa, maana yake tunaendelea kudidimia huko chini, hata kushuka daraja. Kwa sasa ili kuendelea ku maintain lazima tushinde michezo yetu, na mechi ambayo inafuata ni dhidi ya Yanga Afrika, tuko tayari. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote Betha ya kuanza kumjibu mtu kwamba sisi na sijui na Yanga tuko A B C D. Yaani huo utaratibu hatuna sisi. Lakini ninachofahamu mimi nafanya kazi kwenye klabu ya Pamba Jiji, ndio imeniajiri, ndio naisemea.
Ndio.
Na hatuna hayo sijui maongezi, sijui uko kujuana na timu nyingine yoyote. Lakini sisi timu nyingine zote ambazo zimebakia kwa maana ya mahusiano as timu za ligi kuu tunaongea, tunazungumza, sio kwa wao tu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini kuhusisha chochote sisi na wao kwenye mechi ya tarehe 28 kwamba inawezekana kuna vitu vikatokea kwa sababu ya hicho kitu ambayo hapana.
Kwamba mnadhaminiwa na mtu mmoja.
Hii Betha mechi mpya, ndio maana hata hapa mmefika waandishi wenyewe wamemaliza program, tukawaambia kwa sasa hivi waandishi hatuwahitaji, kazi yenu mmeshamaliza, kazi sasa ya kuitengeneza timu. Tuko serious kweli kweli na hiyo mechi kuliko hivi ambavyo mimi nazungumzia. Na hata huku nimeagizwa nizungumze tu kwa kawaida, alafu kazi kubwa ikaonekane pale kiwanjani ili majibu yaonekane kwa uzuri kuliko hii nguvu ambayo mimi natumia kuizungumza.
Sawa, tumalizie kauli mbiu unasemaje?
Bakoto Sanga.
Bakoto Sanga.
Sasa ndio maana sisi tumesema, kwa hiyo hawaji, hawaleti timu.
Wanaleta.
Watatukuta.
Watawakuta Bakoto Na mimi nakwambia Bakoto Sanga, wananchi, niko hapa Mwanza na nikwambie kwamba mtanikuta hapa kwa nguvu kubwa kabisa ambayo napewa na PMBet.
Bakoto Sanga. Sanga.
Bwana, hawa ni magwiji na wataalamu Tanzania na East Africa kwa ujumla. Hawa ni wazee wa kubashiri, watoto wa kubashiri, watu wa kucheza michezo ya kasino. Basi nikwambie PMBet ndio sehemu yako salama. Kuhusu salama wa pesa zako, sisi tunakwambia tumeuzingatia kwa grade A. Kazi yako wewe, weka Pesa tukupe pesa, weka pesa tukupe ndinga ya ndoto yako kupitia promotion mbalimbali ambazo zinapatikana PMBet. Ukienda pale Super Sport, wanangu wa kubashiri, wazee wa kuchora mikeka yao, basi hiyo ndio sehemu sahihi. Nenda kachole mkeka wako uondoke na ndinga kali aina ya IST. Lakini kwa wenye kucheza michezo ya kasino kwa maana ya Royal Win Plus, kwa shilingi 500 tu unaondoka na kitita cha pesa taslim ama kuondoka na ndinga aina ya Nissan X-Trail ama Toyota Harrier. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera iko hapo Petro Mzigu.